Haya sasa, ni kampuni ile ile tunaita Dayo Media inatuletea tena Chungu cha Bibi sehemu yetu ya tatu kama kawaida. Bwana, kumbuka inachombezwa maneno ya Kiswahili nami mwenyewe Mkaridi. Aha, wananitaga Mkaridi original kama kawaida. Bwana, ni hatari. Kumbuka leo tuko ndani ya hatua ya tatu. Hatua yetu ya pili ilishia pale ambapo tuliona mwamba tunamwita Mr. Mawigi, Mr. Madera. Hatimaye alichukuliwa na mwamba ambaye hatukujua kuwa ametokea wapi. Basi alimleta moja kwa moja katika chumba cha mauzauza. Wakati ule tunakutana na mwamba ni baada ya masaa 12 kupita. Kumbuka mwamba naye alikuwa na majanga. Ehe, hatari. Hajui wapi ambako mwenzake Mr. Madera aliko baada ya kuwa akapata majanga mazito sana ndani ya nyumba. Kumbuka hawa ndugu ni walinzi. Ni walinzi wa nyumba hii. Sasa nakwambia imekuwa shida upande wao. Hatari sana. Amekumbwa na majanga hatari mno. Hatari sana. Anayewachezea michezo ile ni nani? Haijulikani ni nani. Alibaki kuwaza mwenyewe tu nje. Hatambui wapi ambako Mr. Madera aliko. Yaani namzungumzia mwenzake. Ilibidi basi aweze kunyenyuka, aweze kuangalia usalama wa nyumba hii. Lakini pembezoni maeneo haya kulikuwa kuna chumba kimoja ambacho kimefungwa kitambo muda mrefu tu. Ilibidi sasa aanze kuchungulia mle ndani, labda huenda akagundua kuna kitu mle ndani. Kumbuka mlango umefungwa tena kwa kufuri. Aliyeweza kufunga ni nani? Huenda ni bosi mwenye nyumba. Sasa ilibidi huyu ndugu aanze upekepeke, anahitaji kutambua kule ndani kunani. Umeona eh? Anakomaa kweli kweli. Piga chabo ramana. Ehe. Kwa sababu imekuwa ni shida. Imekuwa ni tatizo. Hakuna kuelewana hapa. Mr. Madera alikoelekea haijulikani wapi ambako ameelekea. Piga jicho na kupiga jicho. Hatazami kitu mle ndani. Ilibidi ajikunje kama hivi. Lakini bado akaona we, usinitanie, subiri. Alilichunguza kwanza lile kufuri. Aha, lakini kumbe kwa ndani namuona kuna mtu. Mr. Madera amelazwa maeneo yale. Na ni kweli Mr. Madera aliweza kuachiliwa maeneo yale. Ilibidi mwamba aanze kuligonga lile kufuri. Anahitaji kuvunja eh? Hatari sana. Piga moja tu kama kawa. Lile kufuli likaachia. Eh bwana we. Hatari. Lakini kumbuka yuko na uoga kweli kweli. Alifurahi kwa sababu alihitaji kutambua kule ndani kuna nani. Umeona ya? Basi ilibidi ajiongee moja kwa moja katika ule mlango, akalitoa lile kufuri taratibu, alifungua. Eh bwana we, kaona nini mle ndani? Eh bwana we, tatizo hili. Ilibidi atoke baru. Katazama nini kule ndani? Kule ndani kunani? Ni kama kakutana vitu vya ajabu eh? Aya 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 aya. Eh bwana we. Alibaki kutoa macho tu kama vile kabano na mlango. Hatari sana. Alibaki kutetemeka, kumbuka yuko peke yake. Eh bwana we. Hatari. Yaani nakwambia toka mambo yanaanza huku ndani ni mauzauza. Yaani mara paka anatokea sehemu ambako haijulikani ni wapi na anapotea kimeujiza. Wanatokea watu ajabu ajabu, sijui miskure, hata haijulikani, wanajikuta wako wamelala nje uani hapa. Aliyeweza kuwaraza hapa nje haijulikani nani. Lakini leo Mr. Madera akapotea. Alikoelekea haijulikani. Lakini inaonekana kuna sehemu amehifadhiwa. E bwana, kuna kitu ni kama kakitazama katika nyumba hii.
Katika kile chumba. Basi alianza kunyata-nyata taratibu kama hivi, msobe msobe kama hivi, ana yeye hivyo, anaikimbia nyumba. E bwana we, nani atalinda nyumba? Kumbuka wamepewa dhamana ya kuweza kuhakikisha usalama unapatikana ndani ya nyumba hii. Mwamba akaona wewe usinitanie wewe, haiwezekani. Basi ilibidi anyato nyato kama hivi, na hatimaye sasa anaanza kusepa kama hivi. E bwana we, hatari noma. E bwana, basi anafungua mlango wa geti kama hivi, na hatimaye sasa anaianza safari. Sijajua anataka kuelekea wapi. Ni nyumba fulani hivi inapatikana Uswazi kama kawaida. Yaani mambo yanayotendeka mle ndani mtu akiwa nje hawezi kuelewa. Hatari sana. Hatimaye basi mwamba anaianza safari kama hivi. Anaelekea wapi? Mimi na wewe hatuwezi kuelewa. Ngoja tuone inakuwaje. Hatari sana. Anaelekea wapi? Nakwambia amekaza mwendo hatari. Hatari. Anaitwa Mr. Maunga. Umeona? Yaani kitu ambacho kakitazama kule ndani sijajua ni kitu gani. Kitu ambacho yani kinamfanya kuwa hare hare kama hivi. Na sijajua anaelekea wapi. Huenda anaikimbia nyumba eh? E bwana, wakati unaendelea kuitazama tamthilia hii hapa ya Chungu cha Bibi, ni kuomba uweze kusubscribe. Kwa chini yake kidogo hapo utakutana maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi nikuombe uweze kuyabonyeza maandishi hayo na uweze kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata mwendelezo wake. Hatimaye anakuja kutokeza maeneo haya. E bwana we, naona kuna watoto takribani wangapi hivi? Kama watoto 6 au 7 hivi. Alipofika maeneo haya, oho, anakuja piga magoti. Inaonekana ni mzoefu wa maeneo haya, inaonekana anayatambua vyema eh? E bwana we, tatizo hili, kuna watoto takribani 7. E bwana, ni katika mti mmoja hivi, ni porini porini hivi, nje na kijiji. Toba, ghafla, oho, wakapotea wale watu. Lakini kwa wakati ule naona kuna mtu kajitokeza maeneo haya. Ni nani huyo? Ilibidi mwamba mchunguze. E bwana we, hakuamini. Ni nani? Toba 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 toba. Ni Mr. Madera. Inakuwaje anatokea maeneo haya? Aha. Tatizo hilo. Ilibidi mwamba Mr. Maunga asepe tu, hakuna lingine la ziada. E bwana we. Aha. Ma. Haha. Akapotea namna hiyo. E bwana we, tatizo hilo. Tunarudi upande wa pili maeneo haya. Sasa inakuweje tumemwona Mr. Madera maeneo yale na hatimaye tena tunamuona hapa. E bwana, katika kile chumba ambacho yule mwamba aliweza kukivunja kufuri, mwamba anakichunguza kile chumba wakati ule akiwa ni mtu mwenye kuwa na mawazo, yani haamini. Sasa yule aliyeweza kuonekana kule msituni ni nani? Tumemtazama vyema, ni mwamba Mr. Madera. Sasa inakuwaje tena tunamtazama maeneo haya? Ni mtu ambaye da hatari sana, anaonekana kuwa ni mtu mwenye kuwa na mawazo, ni mtu mwenye kuwa na mshangao. Haamini amini. Alianza kagua chumba kimoja baada ya kingine, anakuja fungua mlango wa geti. Aliona labda huenda akamtazama mwenzake, lakini mwenzake hakuwepo.
Inabidi basi atoke, na hatimaye alikuja kuketi maeneo haya. E bwana, kichwa kinamgonga. Haamini. Yaani kitu ambacho kimetokea maeneo haya nakwambia haamini. Na ni kweli mara mwisho tuliona amelala katika kile chumba. Ghafla sasa yule mwamba anarejea. Haamini. Baada ya kutoka kumuona Mr. Madela huko porini, basi hatimaye anarejea nyumbani. Lakini kumbe wakati ule Mr. Madela anamtazama tu, mwamba anaingia, hajamuona. E bwana we! Toba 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 toba. Alivyomtazama tu akaambia we, hapana. Ilibidi moja kwa zote akakimbilia ndani. Funga mpaka kufuri, hatari.
Tena unakimbia.
Ngoja tuwasikie wanasemaje.
Nakusubiri vizuri. Iyo. Nakwambia toka. Sabuki. Ah, unajifungia. Yaani nakwambia toka, nakwambia Sabuki. Sabuki.
Hatari sana, ati kumbe anamhitaji.
Ah, leo hii nimekuwa jini. Wewe umeniweka kwa vyombo vya mazoezi. Leo mimi nakuwa.
Yaani kumbe bado hamwamini mwenzake kwamba ati amemlaza katika kile chumba cha mazombi. Hatari.
Afu huyu inaonekana simjui huyu.
Hatari sana.
Inaonekana hanijui.
E bwana we. Aha.
Nakwambia toka kwa usalama wako, toka.
Anamuomba atoke kwa usalama wake tu ili waweze kuyazungumza. Wayazungumze.
Kitu gani kina
Inakuwaje alazwe katika kile chumba cha mazombi?
ni mvulana kweli, toka.
E bwana, alimuomba atoke lakini yule ndugu hakutoka.
Unajua najiuliza.
Yaani kitambo cha muda mrefu lakini ndo kwanza mwamba ndo anatoka.
Mbona kama nataka kuchanganyikiwa mimi?
Hajiamini mwenyewe. Hatari sana.
Afu tena unaanza kuniambia mapicha picha kwamba umenikuta kule. Wapi? Who are you?
Hatari, anamwambia ati kwamba umenilaza katika kile chumba na hatimaye sasa unaanza kuniletea mapicha picha eh?
Najua ni
Mbona mambo yanaanza kuwa mazito mazito haya?
kumbe tumetoa kufuli mimi. Ile nachungulia paa na blaza, wewe ndio umelala pale chini.
Umeona mambo hayo?
Mpaka nikaogopa, nikakimbilia pale pale pale, nimekimbilia, nikaona nikatoka nje. Ile kutoka nje nduki. Sijasimama mpaka kwenye ule mti wa mizimu watu tunauombaga ule mti mizimu tusaidie.
Ina maana kumbe alimuona katika yani katika kile chumba.
Yaani ile napiga
Kumbe ndio sababu ya kuweza kutoka maeneo haya na kukimbia.
wewe baba ndio nimekuona.
Mimi.
Umeona eh?
Pale pa
Kumbe kamuona mwenyewe.
mimi
Hatari sana. Umeona mambo hayo?
ndio nakuja hapa na kukuta tu umekaa pale. Hivi unadhani nitakuelewaje? Mimi nitakuaminije na michezo tunaochezeana humu ndani?
Kwa hiyo mimi umeniona kule.
Blaza, ni wewe ndio nimekuona. Twende wote ukaone. Mpaka kwenye mti wa mzimu ule ule baba.
Twende.
Kama ujikuti.
Ilibidi basi watoke kuelekea moja kwa moja katika ule mti wa mzimu. Wakajitazame wao wenyewe kama ni kweli ni wao au inakuwaje. Umeona mambo hayo? Haya, basi safari ilianza kama hivi.
Wewe twende ujikute.
Yaani nisipo.
Hatimaye wanakuja kutokeza moja kwa moja maeneo haya.
Hapa. Hapa.
Sasa hapa pana nini?
Hapa nimekukuta wewe.
Sasa hapa pana nini Sabuki?
Walipofika maeneo haya, maskini ya Mungu, hakuna lolote, hakuna kitu maeneo haya.
Mimi na nimekuta mizimu kama 7 8 hivi.
Mwamba anasema amekuta mizimu maeneo haya.
Na kuona tu kwenye mtu unatokea mimi mbio.
Alipojitokeza tu ikabidi miguu iweze kuota defender.
Na zangu huku.
Nisikilize Sabuki. Nisikilize kwa makini. Mimi nimesoma kuanzia vidudu mpaka chekechea. Huwezi kunidanganya kitu.
Hatari.
Huwezi Sabuki. Yaani kwa akili zangu timamu mimi kwanza siwezi kuabudu huu mti. Huu mti mimi utanisaidia nini?
Umeona eh?
Wewe fulani.
Yaani kwa akili zake timamu
Sasa nimekushtukia baba.
hawezi kuabudu ule mti.
Ugonjwa wako wewe.
Nasikia, hebu sikiliza. Mimi niko serious, siko kwenye utani. Hilo kwanza unatakiwa uelewe.
Hivi unajua lililonikuta mimi? Mimi niwe natania kwenye jambo kama hili. Unajua lililonikuta mimi wewe? Tena wewe Sabuki wewe. Yaani paka najionea huruma ujue. Ujue mimi naweza nikakufinyanga finyanga fulani hivi ujue.
Umesahau?
Ha?
Umesahau?
Nimesahau nini?
Unasema umesahau?
Nini?
Haya, mimi nachukua vifaa vyangu hivi hapa naondoka. Wewe umekataa sijakukuta kwenye huo mti.
Hivi wewe mimi nianze kuabudu huu mti huu. Sasa huu ni nini? Hii ni kuni kama kuni nyingine. Yaani ujue wewe una akili eh? Hii ni kuni kama kuni nyingine. Sasa unaabuduje hiki? Hiki unaabuduje hiki? Oh, si mti huu, si mti huu, si mti huu. Tena bahati yako sijabeba panga. Ningebeba lile panga langu hapa hapa.
Ningekata. Mungu atakuwa huyu. Huyu. Haya, nipige sasa huyu Mungu. Anipige. Anipige sasa Mungu. Anipige. Anipige sasa. Huyu. Anamsaidia nani huyu? Hata atoki, mvua inamnyeshea, jua linamwakia. Hatoki. Mungu gani? Sasa sienge.
Hatari sana. Bwana mdogo amekufuru. Aha, nini tena? Toba we. Wow. Baada ya kuwa amekufuru tu katika ule mti wanauita ule mti wa miungu, na hatimaye sasa mwamba kilichomkuta ni hiki hapa. Hatari. Amepagawa. Kachanganyikiwa. Oho. Yamekuwa yo tena. Haya. Amepagawa mwenyewe maskini ya Mungu. Kachanganyikiwa mwenyewe. Ameukufuru ule mti, ameikufuru miungu. Sasa kitu cha kushangaza, akili zimeruka. Hatari. Ilibidi mwamba amfukuzie na hatimaye alimkamata namna hii. Anachukua jukumu gani? E bwana we. Noma sana. Wanaita noma. Hatari fire.
Dharau mizimu.
Lebe.
Jinga wewe. Na ndio umesha data hivyo. Yaani hivyo ndio umedata. Jinga wewe.
Hatari. Anakula mpaka majani. E bwana we. Mwamba kadata. Basi hatimaye anafungwa mikono kama hivyo, na hatimaye mwamba anambeba. Anampeleka wapi? Mimi na wewe hatuwezi kuelewa. Ngoja tuone inakuaje. Ilibidi aweze kumbeba begani tu na hatimaye huenda akawa anarejea naye nyumbani. Mwamba anakuambia kadata amekufuru. Ameikufuru mizimu. Umeona eh? Yaani mambo ni mazito kweli kweli. Hatari. E bwana, ni kuomba unapoendelea kuitazama hii hapa tamthilia ya Chungu cha Bibi, ni kuomba uweze kusubscribe katika maandishi mekundu hapo chini. Utakuta kuna sehemu moja imeandikwa subscribe. Basi ni kuomba uweze kuyabonyeza maandishi mekundu hayo ili uwe unakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu kupitia katika chaneli yetu ya Dayo Media. Tunahitaji subscribers 20 tu ili kuweza kuiendeleza sehemu yetu ya 4. Mwamba anarudishwa maeneo haya. Kadata. Hatari. E bwana, mwamba amedata. E bwana we. Kutakuwa kuna ulinzi tena hapa. Sasa huyu ndugu anarudishwa maeneo haya na kuambia tena huku ndiko ambako kuna mauzauza hatari. Sasa itakuwaje? Mwamba anawaza atafanyaje? Akimtazama mwenzake hapati jibu. Ilibidi tu aweze kuketi maeneo yale. Kachoka mwenyewe. Atamsaidiaje? Kule ndani kuna mauzauza, mazombi, e bwana, misukule ya kila aina, mambo ya ajabu ajabu, hatari sana. Haya, wanasema inaendelea episode yetu ya 4. E bwana, mimi sina mengi sana ya kuchonga, bali tukutane katika sehemu yetu ya 4. Nikuombe tu uweze kusubscribe katika maandishi mekundu hayo ili kuweza kupata mwendelezo kwa urahisi zaidi. Inaitwa Chungu cha Bibi.